Inasemekana wewe na Mhesh hamuangalianangi macho kwa macho.
Ai, sijai naangalia Mhesh. Nani nalisema hivyo?
Kibe alisema wewe na Mhesh hamwezi angaliana macho kwa macho juu mnadhinoz.
Chana Kibe. Unajua Kibe? Kibe.
Kama pesa imefika finally. Pluto, ushazishika uka confirm?
Pesa ndo hizi taslimu.
Shilingi milioni 1.
Shilingi milioni 1 pesa ya Kenya, pesa mpya, the new currency.
Kamilion. Zile ya kitambo. Anyway, Pluto, leo ndio siku napewa ama?
Yeah. Yeah, leo ndo siku.
But tunataka kujua Mhesh, mbona ime take long hivyo?
Yes. Actually, ile time nilimwambia anyoe nywele, nilidhania ni mchezo, but one thing I know for sure, hizo nywele mimi sikuwa, ai, si unaona hii look inakaa smart.
Mbona hukuzipenda?
So, unajua sasa watu wako serious na yeye anaendelea kusanitize the streets. Anataka aonekane ni mtu ako serious na kazi yake na pia ako presentable. Sisemi dreads ni mbaya, lakini kuna saa zingine venye zo hupatia na look mtu hayuko focused sana. Na pia mi I believe hazina kazi mingi kwenda kwa salon. I mean, ukinyolewa it's cleaner because you get to wash them more. I mean, to wash your hair more often. I thought he would have looked nice.
Okay.
And I dared him and he took the dare and here we are. Na sababu sikumpatia hii pesa hakuwa around. But I always like keeping my promise.
Okay, Mwesh, we understand that you're vying for women rep Nairobi.
Yes.
Mbona hii pesa usitumie kwa siasa huko upate ujenge barabara?
There are more important things in life and you have to take care of yourself first and the people who are closer to you. So for me, siasa iko sawa na pia budget ya siasa iko. Hii sasa ni maneno za marafiki na vitu tofauti.
Okay, but you want to understand mbona ukafeel like, yani hii relationship yako na Pluto kwani ni gani? Mbona ukafeel mnaweza ukampea dare kama hii na Pluto wewe mbona ukakubali dare ya Wambui Ng'ang'a?
Milioni 1. Si pesa kidogo. Si pesa kidogo. Alafu unajua tukiongelea hiyo day ilikuwa tu ni ile mchezo mchezo. Hadi nikaita bro yangu nikamwambia wewe kuja confirm. Naenda kuweka nywele chini. Ambia Mhesh, sasa leo nimeamua. Unajua mimi alikuwa tu anaisema ile tu kaa jokingly. Tutoe nywele ukaeka chini. But ni kweli venye amesema, sometimes even when dealing with corporates, unajua tunasemanga there is no second chance for first impression. Na every time you go there, like for me, say I'll be launching the real estate and I was to do it on December. Sometimes unakuta una deal na client ako 50 and above years. Kama ndo una deal na yeye, sometimes you have to send someone who is more presentable. Kwa sababu huyu msee anakuja kuwekelea pesa yake, for example kununua kitu kama shamba. Dread tu hakutrust. Sijui kama you understand my scenario. So kuna venye ilikuwa tu na then unajua pia tu aspect twingi. Also being a Muslim, you know. Alafu sa most importantly
Do.
Pesa.
hapa sasa ndo tuko.
But I'm also feeling that it's something that if you need somebody to change, saa zingine unampatia tu incentive. Hata yeye anajua alitaka kuzikata lakini hakuwa na very good reason. I think I've given him a reason kukata hiyo nywele. Na pia tena naona ako na potential. He started off very well. You don't want some small things to stand on his way. There is a certain way you brand yourself if you want to get somewhere. So personally, I'm feeling the way he looks right now, I think it's good. I don't know about everybody else, but personally, I'm feeling it is good for his work. And it's also good for people who are much older. They can trust him more. And unaona biashara zenye anaenda kuingia. So I think it's a good start for being serious.
True.
Yes.
Okay. Pluto, pale kwa mtandao inasemekana wewe na Mhesh hamuangalianangi macho kwa macho.
Yeah. Ai, sijai naangalia Mhesh. Nani nalisema hivyo?
Kibe alisema wewe na Mhesh hamwezi angaliana macho kwa macho juu mnadhinoz.
Chana Kibe. Unajua Kibe? Kibe. Unajua Kibe, mimi na address Kibe. Unajua Kibe, namwambia tu venye aliambiwa na Oga Obinna. Eh? A rich person, aliambiwa na Oga, a rich person in Karen hana time ya kubishana na youngsters wenye wako out there wakitry kutafuta hustle na vitu kama hizo, unajua? Na Kibe mimi nakwambia hii ni kipindi ingine. Tengeneza videos 10. Pata views, pata pesa.
Na umgawie kidogo hata yeye aache hizo anyamaze.
Ama ukuje ni ugawiwe pesa unyamaze, uache mdomo mingi.
Na kuwe na marafiki wanakudea kukata nywele wanakupatia million shillings.
But Kibe ana insist, anasema yani kuna video mlifanya pale mkiwa na Mhesh, iko pale TikTok, mkidance hivi, anasema nyie watu hata hamwezi kuangaliana kwa sababu huwa
Unajua hiyo ni opinion ya Kibe venye anaangalia hiyo video. Mbona wengine hawaoni hivyo? Yaani, ana try kuforce kitu haiko. Like wewe si unajua Kibe. Kibe is just trying to look for. Unajua Kibe ni kama anakaanga mahali juu hivi, anaangalia, anaona mwenye atachokoza, anaona ule ndio next, anaenda anaekelea kiboko. Unaona? Mimi naambia Kibe, unajua Kibe is a failed adult. Na mimi naambia Kibe each and every day, bishana na watu wa rika yako. Na mimi nasemanga kama mtu hajazaa hawezi kuambia uchungu wa kuzaa mtoto, si ndio? Someone who has a failed relationship atakwambiaje venye unafaa uweke relationship yako? Na venye tu wale ambao wanaogopa bina. Those people who think that Kibe is a savior, unakuja unaambiwa ati hapo hivyo ati oh, hiyo toxic masculinity, huo ni upuzi.
Okay.
Yeah.
So you
Kibe alisema mnatoka kimapenzi, wewe na Mhesh.
Like now for instance, hiyo dance tulikuwa tunafanya, si unaona ile ni ninio, ni hiyo dance ya Rero ya baba. I am in politics and I am a strong supporter of Raila. So for me, Azimio, and also I'm in Jubilee.
Azimio.
I'm taking the direction that he is telling us. So wimbo, yani party leader wako ama kiongozi wako akitoa, see, you have to celebrate it. And that is why I told Pluto, hebu kuja tukatike hii wimbo. Hatukuwa na time ya kuangaliana. Sisi tulikuwa tuna enjoy wimbo ya nani?
Ya baba.
Ya baba. So mwenye anaangalia hiyo and reading too much into it, I think ni petty. And if anything, hata baba akatoa wimbo ingine ama HE atoe wimbo, I think it is a good story to put on your social media.
Pluto Pluto amesema Kibe is a failed adult.
So that is why we put it there. Yes.
Yes.
What do you say, Mhesh?
Personally, I think there is more that he can, more stories and more important things he could be discussing. Lakini kumislead wanaume wasikue watu wanapenda mabibi zao, wanapenda girlfriends zao, I think that is misleading the nation. Because first and foremost, kwa hizo relationships ndizo kunatoka familia. I am a strong, strong supporter of the family unit. So Kibe akishinda akiambia wanaume wasipende mademu wao, surely kama yeye apendeki, si ache wenye wanapendwa wakubali. Ama ni aje?
Kweli.
Si fiti? Hivyo ukipenda umependa, so it's up to him. Ache kuwa bitter sana.
Okay. Kwa ile video, I think it's been a while watu wamekuanga na history ya Prado ya Pluto. Watu kutend kusema hii Prado ilitoka kwa Mhesh, sijui nini. Kwa hiyo title hata ameweka "The way to get a Prado". Watu kukuwa na wamama, watu kukuwa na wababa, it's the only way we can get Prado.
Let me answer that one. Eh? Eve, let me ask you the first question. You know me, si ndio?
Very well.
Haya, you know some of my sources of income. Can I afford a Prado?
Sure.
Not one, not two. Like, si ndio? Actually, when I knew Mhesh, nilikuwa nimenunua gari, like, was it a week before?
Yes.
A week before, yeah? Yeah, so like ni watu tu, like Kibe is trying to show that a 20 something year old person cannot be living at the top of his life. As in anataka mavijana waamini hawawezi make it below 30. Even though, like indirectly hiyo ndio kitu anasell kwa vijana.
But there are also two issues on that thing. You worked for your car, you got it.
Yeah, sure.
That is very good. And the reason why I have always seen potential in Pluto, ni juu he works hard. And whatever he's putting across, he needs to reward himself. Si lazima ati ni mwanamke atoke na huko kumpatia nini? Kumpatia Prado. But what if kama alipewa, shida ya Kibe ni gani?
By the way, atakaa,
Assume alipewa, sawa. Yeah, shida yake ni nini? Na yeye akatafute mtu, ache kushinda hapo akikaa bitter, akatafute mtu ampatie nini? Ampatie, because relationship these days, it's not about your age, it is not about where you're coming from, it's not about real, I mean your religion, ni kusikizana between two people. So you cannot criticize this person looks like this, huyu anakaa hivi. Yeye kwanza si apate dem kwanza tumuone kabla advice watu wengine. Na unajua mtu kama Kibe, and I don't want to get into these things because that's not my line of work, but I'm thinking wacha hawa vijana wadogo wafanye kazi yao, wewe shughulika na watu wa rika yangu, brother. Sisi ndio my age mates. Wachana na vijana wafanye mboka, waendelee ku Ku sustain themselves. If it's a hustle, respect that hustle. Not always sema somebody has slept around ati ndio apate hiyo kiti. It is very bad. Apate hiyo kitu. It is very, very bad. So for me, I'm just saying, shughulika, wachana na vijana wapendane, wachana na vijana wafanye kazi zao, wachana na vijana wapate ile kitu wanapata. Wewe shughulika na ya kwako kwanza.
Ama Mhesh alete Prado ingine, hii story ishe.
Pia hiyo inaweza. Ngojeni tupate kiti.